Asifiwe sana. Tutakuwa na muda kidogo kuendelea pale ambapo tuliishia jana kwa somo la namna ya kutambua kusudi la kuishi ambalo linapatikana kwenye hiki kitabu. Amen. Tulianza kuangalia mambo 12 ya kufahamu kuhusiana na kusudi ambayo yatageuza kabisa ufahamu wetu, na ninaamini mtu ambaye amefuatilia vizuri kuna hatua tayari amepiga. Jambo la kwanza nilisema kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Jambo la pili nikasema thamani ya maisha yetu iko kwenye kujua kwa nini tuko duniani. Jambo la tatu tukasema urefu wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi na maagizo binafsi yanayoambatana na hilo kusudi, na kila kusudi lina maagizo na maagizo yako ndani ya roho ya mtu. Namba inayofuata tukasema umri hauzuii kulijua na kulitumikia kusudi, unaanzia pale pale ambapo umepata hiyo nafasi. Namba inayofuata tukasema kwenye kusudi ndio uwanja wako wa nyumbani, ndio mahali ambapo utatumika katika uhuru, amani na moyo wako wote. Jambo la sita tukasema kila aliyezaliwa analo kusudi, Mungu hana bahati mbaya. Jambo la saba tukasema Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Jambo la nane tukasema maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi, utagundua kitu ambacho utakuwa tayari kuyatoa maisha yako yote ili hicho kitu kitokee, ili hicho kitu kitimie au kiishi. Lakini pia jambo la tisa tukasema muda uliozaliwa na mahali uliozaliwa, mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kusudi lako na kile ulichobeba. Jambo la 10, kusudi lina uwezo wa kubadilisha au kuling'alisha jina lako. Kusudi lako lina uwezo wa kuling'alisha jina lako. Kusudi lililotumikiwa kikamilifu linachukuaga jina la mtu, na utambulisho wa chini kabisa wa mtu ni utambulisho wa jina lake. Kama unaishi mpaka unaondoka unajulikana kwa jina lako peke yako, maana yake kuna kitu hujakifanya. Unatakiwa ujulikane kwa kile unachokifanya. Amen. Na uhitaji kupambana na jina, unahitaji kutumikia kusudi kwa uaminifu, na kusudi lako litaling'alisha jina lako. Amen. Jambo la 11 tukasema shetani huwa hamtafuti mtu, bali anatafuta kile alichobeba mtu, anatafuta kusudi. Shetani huwa anafuatilia alichobeba mtu, anafuatilia kusudi alilobeba, na akigundua kile alichobeba mtu, shetani yuko tayari kusababisha madhara makubwa, hata kama ni kwa watu wengi, akiwa amemtaka mtu mmoja. Amen. Tunajua wakati wa Musa walikufa watoto wengi sana, lakini alikuwa anatafutwa hasa ni mmoja. Hata wakati wa Yesu walikufa watoto wengi, alikuwa anatafutwa ni mmoja, kwa sababu shetani huwa hamtafuti mtu, anatafuta kile alichobeba mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukaona jambo la 12 na tuliishia hilo. Tukasema pia kuhifadhiwa kwetu katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kile tulichobeba. Pamoja na kwamba shetani yuko bize kutaka kutuua, Mungu yuko bize kutulinda kwa sababu ya kusudi. Shetani yuko bize kutaka kutumaliza tusifikie kusudi, Mungu yuko bize kututunza tukamilishe kusudi. Na kwa sababu hiyo hatutakatizwa maisha, kwa sababu Mungu ana nguvu kuliko shetani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona kuna baadhi ya watu, kuna watu walionywa kabisa. Biblia inasema Simeoni akaonywa na Roho Mtakatifu, akamwambia hautaonja mauti mpaka umetimiza kusudi. Hayo ni maonyo mazuri. Unaonywa kwamba haufi, hata ungetaka kuondoka uondoki mpaka umetimiza kusudi. Amen. Kwa unapokaa ndani ya kusudi, unakaa ndani ya ulinzi. Unapokaa kwenye kusudi, unakaa kwenye ulinzi wako.
Unapotoka kwenye kusudi, unatoka kwenye ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari sana kutumika nje ya kusudi lako, kwa sababu inaweza kabisa ikafupisha maisha. Kuna mhubiri mmoja, labda Pastor Njaeka atakuwa anamkumbuka jina, Mungu alimuita kwenye kusudi fulani, baadaye yule mtu akatoka, akaacha kufanya kile alichokuwa anatakiwa kufanya, akafanya kingine, na baada ya muda alikuja kufa kwa ajali mbaya kabisa. Na sababu ilikuwa tu ametoka kwenye mstari, kwa sababu Mungu alimtumia maonyo, alimtumia mazuio, usifanye hiki, usifanye hiki, lakini akapuuza. Na alichokuwa anafanya sio kibaya, ni cha Mungu hicho hicho, lakini sio cha kusudi lake, kwa sababu ukitoka nje ya kusudi umetoka kwenye ulinzi wako. Amen. Kwa tembea kwenye kusudi la Mungu, utakuwa na uhakika wa kutembea kwenye ulinzi mpaka mwisho wa maisha yako. Na kinachopaswa kusababisha mtu aondoke duniani kinapaswa kuwa ni kuimaliza kazi na si vinginevyo. Amen. Maeneo 7 ambayo unaweza kutumikia kusudi lako. Baada ya hapo nitaanza kueleza namna gani sasa unaweza kugundua kusudi. Kwa sababu tunapoongelea kusudi, kuna watu wanafikiria tu upande mmoja tu labda wa kuhubiri Injili au upande huu mmoja, lakini ni kitu kipana. Unaweza kutumikia kusudi lako kwenye eneo lolote mojawapo kati ya haya, Mungu akiwa amekuita huko. Amen. Eneo la kwanza, unaweza kutumikia kusudi lako kwenye eneo la biashara, uchumi na kilimo. Unaweza ukawa mfanyabiashara wa kusudi. Mfanyabiashara wa kusudi. Kwa mtu anaweza akawa Mungu alimuumba kabisa ili awe mfanyabiashara. Lakini usisahau kila ambacho Mungu amekuumba kukifanya kwanza ni kwa ajili ya ufalme wake. Usisahau ni kwa ajili ya ufalme wake. Kwa kuna wafanyabiashara ambao Mungu amewaita, ndio wito wake kwenye biashara, lakini amemuita kwa ajili kwanza ya ufalme wake, alafu na mengine yanafuata. Ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake. Ndio maana ni muhimu sana kwa kila Mkristo kuwa na kitu kinaitwa mtazamo wa kiufalme au fikra za kiufalme au kingdom mentality. Kabla ya kuwa na kile tunachokifanya, lazima tujijue kwamba sisi ni wana wa ufalme wa Mungu. Sisi ni familia ya Mungu. Kwa popote Mungu atakaponituma, ananituma kama mwanafamilia wa ufalme wa Mungu. Kwa mwisho wa siku lazima kuwe na faida za kiufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wafanyabiashara, watu kwenye eneo ya uchumi, kilimo, ambao ni Mungu kabisa amemuita kwenye hilo eneo. Na ndio maana unashangaa mtu wa aina hii, unakuta tangu akiwa mdogo kuna kitu cha kibiashara kiko humu ndani. Haya mambo ya kusudi ni kabla hata ya shule. Haya mambo ni kabla ya shule. Hiki kusudi linapiga kelele kabla mtu hajaenda shule. Kuna namna mtu anaanza kusikia hiki kitu kinapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninachokifanya hivi leo, hiki ninachokifanya kilianza kupiga kelele tangu nikiwa na miaka 13, 14 hapo. Kinapiga kelele. Yaani sioni, sijui inakuwaje, lakini kuna namna nilikuwa najiona ninafanya hiki ninachokifanya. Sijui najionaje, sijui itakuwaje, lakini kuna namna huku roho yangu ilikuwa inaniambia, roho yangu ilikuwa inaniambia hiki ni kitu chako, hiki ni kitu chako. Na ndivyo ilivyo, kitu cha kwako kitakuwa kinapiga kelele. Kama ni biashara utashangaa, yani kila eneo unaanza kulifanya kibusiness. Kila eneo unaanza kulifanya kibiashara biashara. Unashangaa wengine wanaona tu upungufu wa kalamu darasani ni kawaida, lakini wewe unawaza hivi, ningeingia hata na kalamu, ningekuwa nanunua hata kalamu 4 za ziada, alafu mtu akihitaji kalamu nitamuuzia. Biashara. Kuna watoto wadogo kabisa wanayo mawazo. Maanake huyu mtu ni kitu kimo ndani yake. Na kimsingi huyu mtu anatakiwa elimu yake iwe ina support hicho, vinginevyo elimu inaanza kukosa maana. Elimu nyingi zetu zinakosa maana kwa sababu hazisapoti kile tulichokibeba. Unalazimishwa kuingiziwa kitu kipya. Hata wazazi hatupaswi kuwalazimisha watoto kufanya tunachokitaka. Ni vizuri kugundua mtoto kilichoko ndani yake, alafu umsaidie kukidevelop. Unajua unaweza ukamlazimisha akasoma hadi chuo kikuu, alafu akamaliza asifanye hata kimoja. Ninawafahamu watu wamesoma udaktari, amemaliza mpaka degree ya udaktari. Unajua udaktari ndio elimu ndefu kuliko zote. Amemaliza degree ya udaktari na hajawahi kufanya kazi hospitali.
Anafanya kitu kingine kabisa. Sasa kuliko kupoteza huo muda, si bora angejulikana hicho kikakuzwa hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna ambao Mungu amewaita kwenye eneo la biashara, uchumi, kilimo. Kuna watu ambao Mungu amewaita kwenye masuala ya uongozi. Ya uongozi. Masuala ya serikali na uongozi. Serikali na uongozi. Ameita kwenye masuala hayo. Siasa, uongozi. Kuna watu kabisa wameitwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo yani ndani yake ndio kitu kinamsumbua. Wengine wanasema sasa huyu anafuatilia nini mambo ya damu? Wewe unaona kama mambo ya siasa, lakini yeye ndio kitu cha kwake huku ndani. Na unajua ni lazima kwenye kila eneo wawepo watu wa Mungu. Ni lazima kwenye kila eneo wawepo wawakilishi wa ufalme wa Mungu. Kwa sababu Mungu anataka kutawala kila eneo, lakini ili atawale, Mungu atawali duniani bila mtu. Kwa maana yake mimi na wewe tuliookoka ni watawala pamoja na Mungu. Sasa tunapaswa kufahamu tatizo ni kwamba mtu anaweza akawa na hiki kitu cha kisiasa ndani, cha kiserikali, cha kiongozi ndani, na Mungu anampa nafasi kweli, anaingia, lakini akiingia anasahau kabisa ufalme wa Mungu. Anawaza tumbo lake tu. Kwa maana yake ameenda kama mwakilishi wa ufalme, lakini hauwakilishi kabisa ufalme. Anasahau kabisa masuala ya kusudi. Anasahau kabisa masuala ya ufalme. Popote Mungu akikuweka, usisahau wewe ni mtu wa ufalme wa Mungu. Na uko pale kama mwakilishi wa ufalme wa Mungu. Maana yake wewe ni kama ni mfanyabiashara, wewe ni nuru kwa wafanyabiashara. Uonyeshe namna ambavyo mtu wa Mungu anaweza akafanikishwa na Mungu eneo la biashara. Kama ni serikalini, kama ni kwenye siasa, wewe ni nuru kwenye hilo eneo. Uonyeshe namna ambavyo wanasema siasa mchezo mchafu, uonyeshe namna ambavyo unaweza ukawa salama na bado ukawa mwanasiasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii inahitaji uwe serious na Mungu. Sio watu 50-50. Ukiwa 50-50 huwezi. Utamezwa kwa upande mmoja. Kwa kuna watu wameitwa kwenye eneo la masuala ya uongozi na siasa na serikali, lakini pia kuna watu wameitwa eneo la elimu. Elimu, waelimishaji, waalimu. Waalimu. Na hapa ndio unaona tofauti. Kuna wale waalimu watafuta hela na kuna waalimu wa kusudi. Kuna tofauti kabisa mwalimu wa kusudi na mwalimu wa hela. Hawa ni wawili tofauti. Mwalimu wa kusudi yuko tayari kwenda zaidi ya anachotakiwa kufanya, kwa sababu anachotaka, unajua kusudi huwa alilengi kwanza kupata, huwa linalenga kwanza kuinvest, kuwekeza. Na kusudi linalenga kuwekeza kwenye maisha ya watu zaidi. Kwa mwalimu ambaye ni mwalimu wa kusudi analenga badiliko la wanafunzi, sio mshahara kwanza, kwamba nifanye nini kupitia hiki nilicho nacho, kupitia ujuzi huu, ili nimsaidie huyu ambaye hata kama alikuwa anafeli aweze kufaulu. Nimsaidie hata kwenye maeneo ya tabia. Unaweza kukuta mwalimu wa kusudi anaenda extra, anawasaidia watoto, anawafundisha maadili na tabia, kitu ambacho sio kwenye mtaala wake. Kwa hiyo unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa umeitwa kwenye hilo eneo mwalimu, kwamba kuelimisha mwalimu kwa maana ya kwenye hizi shule. Lakini pia inaweza ikawa ni zaidi ya rasmi, sio lazima iwe mwalimu rasmi kwa maana aliajiriwa. Inaweza tu ikawa ni kuelimisha, kuanzisha kitu ambacho kinaelimisha jamii. Unafanya kitu na unaamua kukihamishia kwa watu kupitia kuwaelimisha, unaanzisha program zinazoelimisha na vitu vya aina hiyo. Amen. Lakini pia kuna wengine wameitwa kwenye eneo la familia na mambo ya kijamii. Familia na mambo ya kijamii. Kwa hiyo unakuta yani ndani yake anasikia msukumo wa kufanya jambo ambalo litagusa jamii na masuala ya familia. Labda watoto yatima wanamsumbua sana, yani anasikia mzigo kwa ajili ya watoto yatima, haya masuala ya familia na mambo ya kijamii. Au vitu ambavyo vinaleta familia kuvunjika na kuharibika vinamsumbua na anatamani sana afanye hicho kitu. Kwa hiyo kuna watu wameitwa kwenye hilo eneo. Alafu kuna wengine eneo la tano ni masuala ya dini, ibada na kuabudu. Ndio sisi hapa sasa. Masuala ya ibada haya. Omo sasa ndio wanaingia watu wenye huduma tano. Hii ni kazi kama kazi nyingine, watu wa Mungu. Yaani kama alivyo mtu anayefanya kazi serikalini, ndivyo tulivyo na sisi hivi hivi. Hili ndio eneo letu na hii ni kazi yetu.
Kuna watu tumeitwa kwenye hili eneo. Kwa hiyo usije ukaniuliza kazi yako ipi? Kuhubiri Injili. Ipi sasa nyingine unataka ipi? Na kuna wengine wanadharau kazi za wenzio. Mimi nimeshakwambia kazi yangu ni kuhubiri Injili. Mimi ni mhubiri wa Injili. Alafu naambia sasa una kazi gani nyingine? Kwa hiyo hii unaona sio kazi. Tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukitaka kuelewa na hii ni kazi, upewe kuhubiri mfululizo mwezi mzima. Kuna wakati tu ukipangiwa ibada ya Jumatano unahangaika wiki tatu. Unahangaika nayo kwa ajili ya ibada ya Jumatano. Sasa unapewa mwezi mzima na kila siku watu wanategemea kitu kipya. Utaelewa na hii ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wengine sasa wameitwa kwenye hili eneo mambo ya ibada, kuna wengine eneo sasa kama wahubiri, wengine ni waimbaji na vitu kama hivyo, lakini wameitwa kwenye eneo hili. Lakini eneo la sita ni masuala ya mawasiliano kwa ujumla, media na masuala ya mawasiliano na masuala ya habari. Na eneo la saba ambalo mtu anaweza kutumikia kusudi lake ni michezo, sanaa na burudani. Kuna watu wameitwa kabisa kwenye hayo maeneo. Ndio eneo lake la wito. Sasa unaweza ukawa na eneo zaidi ya moja. Unaweza ukawa eneo zaidi ya moja. Lakini kama unalo zaidi ya moja, lazima liwepo lile ambalo ni kuu. Kwa hiyo kuna watu wameitwa kwenye eneo la labda ni wahubiri wa Injili, lakini ni mfanyakazi pia wa serikali. Ni sawa kabisa, inawezekana. Kwa Mungu anaweza akaruhusu kwa kipindi fulani uwe na eneo zaidi ya moja, kwamba unahubiri Injili lakini umeajiriwa. Na Mungu akaruhusu kabisa ukatumika sehemu mbili. Wengine wanaenda hivyo mpaka mwisho, mpaka labda anakuja kustaafu ndo anakuja kuwa full time. Hakuna shida. Ni inategemea Mungu alivyomuita. Lakini mwingine Mungu anampa tu kwa kipindi fulani, alafu baadaye anatoka. Kuna watu ni wahubiri nafahamu, ni wafanyabiashara wahubiri wa Injili. Sasa wakati mwingine na wao wanatutukana sisi. Wanasema huwezi kuwa mhubiri alafu ufanye wewe umeitwa hivyo kuwa mfanyabiashara, hubiri na Injili. Usilazimishe, kwa sababu wito una demands zake. Kuna mwingine matakwa ya wito wake hayamruhusu kugawanya attention. Kwa sababu ukiwa mfanyabiashara na ni mhubiri wa Injili, lazima kuna wakati utakuwa unagawanya. Jaribu kufikiri, kabla sijasimama hapa unatumia message, I said tumepata hasara. Alafu ndio naambiwa karibu uhubiri. Kwamba mtaji wote umezama. Yaani lile lori ambalo lilikuwa linachukua viazi mahali fulani limepata ajali na kila kitu kimezama. Alafu unaambiwa mtumishi wa Mungu njoo uhubiri. Unaweza ukaanzisha maombi wakati uko umepanga kuomba. Sasa inategemea na Mungu akikuita hivyo kuna namna atakusaidia. Lakini kuna wengine kabisa tuna maagizo kwamba hakuna kingine utakifanya isipokuwa hiki kimoja. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, tii maagizo yako. Amen. Na ikiwa umeitwa kwa namna nyingine, usimfikirie vingine yule mwingine, kwa sababu kila mtu ameitwa kwa namna yake. Amen. Kwa hiyo unaweza ukawa na eneo zaidi ya moja. Unaweza ukawa ni kwenye uko serikalini mfanya biashara, lakini lazima kuna moja litakuwa na nguvu kuliko lingine. Kwa moja lina nguvu, lingine lina support. Kwa kuyataja haya maeneo haimaanishi ni lazima uwe na moja na moja peke yake. Lakini usisahau kitakacho kuinua ni kimoja. Hakunaga star wa michezo mingi, hayupo. Ni kimoja tu. Sasa haimaanishi hawezi kufanya vingine. Anaweza, lakini kitakachomkuza ni kimoja. Kwa hiyo ukijaribu kuwa ukaweka nguvu zote kwenye vyote, kwa hakika utaishia huku chini. Utaishia huku chini. Hauwezi kukuta huyu ni star wa kukimbia alafu pia ndio star wa football. Inawezekana? Yaani mchezaji bora duniani wa mpira ndio pia mkimbiaji bora duniani. Inawezekana? Na kila mchezaji huwa anakimbia na anaweza kukimbia, lakini haiwezekani ukawa zaidi ya moja. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu, ili uwe bora zaidi lazima uwe na kimoja kikuu kwako, vingine viwe ni vya kusupport vya ziada. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusogee mbele. Ninajuaje kusudi langu? Ni vitu gani vinaweza kunisaidia kujua kusudi langu? Ninajuaje kusudi langu? Ninajuaje? Nifanye nini kutambua kusudi? Tunapaswa kufahamu kusudi sio kitu ambacho kinaanza muda huu unapokijua. Ni kitu ambacho kipo tayari na kilikuwepo tayari hata kama ukijua. Na tunapaswa kufahamu ya kwamba kusudi la mtu haliko mbali na yeye. Yaani vitu vitakavyokusaidia kujua kusudi haviko mbali, viko tu hapo karibu na wewe. Kwa hiyo unahitaji tu kuvitambua. Na vimekuwa vinapiga kelele mara nyingi tu. Ukifuatilia utagundua tangu unakuwa vimekuwa tu vinapiga kelele kwamba wewe ni mtu aina hii, wewe ni mtu aina hii, wewe ni mtu aina hii. Isipokuwa tu inawezekana kuna kupuuzia kwa sababu ya kutokufahamu. Hakuna mtu anatengeneza chombo labda ile keyboard, alafu manyo yake anaiweka mbali, namna ambavyo inatumika anaweka mbali. Siku zote manyo au kile kitabu cha matumizi ya chombo huwa kinakuwa ndani ya chombo yenyewe. Kwa hiyo usije ukafikiri vitu hivi ambavyo vitakusaidia kujua kusudi viko mbali na wewe, viko karibu na wewe. Na wakati ninaviongea kuna wengine utakuwa na ndio maana hiki nimekuwa nasikia hivi, ndio maana nimekuwa naitikia hivi, ndio maana nimekuwa hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo viko karibu na sisi. Amen. Kwa hiyo wakati hizi sababu za mwanzo ninazozitaja au namna ya mwanzo ninayoitaja iko na muunganiko zaidi na Mungu, alafu sababu zingine zinazofuata ziko na muunganiko zaidi na sisi tunavyojisikia, tunavyoona mambo na vitu vya aina hiyo. Amen. Jambo la kwanza, nifanye nini niweze kujua kusudi? Namba moja, utajua kusudi kwa kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza, na ni la kwanza kwa umuhimu. Kujenga na kuimarisha mahusiano na Mungu. Na hii inaanzia kwenye kuokoka, kurudi kwenye chanzo. Kuokoka ni kurudi kwenye chanzo. Kama nimeona hapo gari, jaribu kufikiri huijui kabisa gari, hujawahi kuona gari, labda Toyota, alafu unaiona hapo imepakiwa, alafu unaambiwa kaitumie na hujui kabisa. Njia rahisi ya kuitumia ni kwenda kiwandani. Ambia hivi hii inatumikaje? Unarudi kwenye chanzo, mahali ilikotengenezwa. Wale walioitengeneza watakwambia hii inatumika hivi na hivi na hivi. Na ndio maana kuna umuhimu wote wa kurudi kwa Mungu ili akusaidie kujua alikuumba kufanya nini. Na hatua ya kwanza ya kurudi kwenye chanzo ni kumpa Yesu maisha. Kwa kuokoka ni kwenda kwenye chanzo. Kwenda kwenye chanzo. Sasa unaniuliza, je, wasiookoka wanaweza kulijua kusudi lao na kulitumikia? Ndiyo, wanaweza. Wanaweza kujua Mungu alimuumba kufanya nini. Kwa sababu kusudi linakaa kwenye roho ya mtu na aliji baada ya mtu kuokoka. Kwa mtu tangu mdogo anaweza akawa kuna kitu kinamsukuma, yaani wewe ni mtu aina hii, wewe ni mtu aina, mpaka baadaye akakisikiliza kile kitu akaamua kuanza kukifanya. Lakini hauwezi kulifanya kwa ukamilifu wake kama Mungu alivyokusudia, kwa sababu ukamilifu unaanzia kwenye mahusiano na Mungu. Amen. Lakini mwingine anaweza akalifanya kusudi aliloumbiwa, lakini upande wa shetani. Kwa sababu tunapaswa kufahamu ya kwamba huku duniani kuna tawala mbili, ya Mungu na ya shetani. Na hata utawala wa shetani hautengenezi kitu kipya ndani ya mtu, unatumia kile ambacho tayari Mungu alishakitengeneza. Kwa mfano, waimbaji hata wa dunia, mimi ninaamini, sio ninaamini, na ndivyo ilivyo, aliyewawekea kile kitu ni Mungu 100%. Ni Mungu kabisa. Na kuwawekea ili kimtukuze shetani na kuhamasisha masuala ya zinaa na ngono kupitia wanachoimba. Aliwawekea ili wamtukuze Mungu na kuleta watu wengi kwa Yesu. Lakini nini kinatokea? Kinatumika na shetani. Kikitumika na shetani, kitamtukuza shetani. Kwa mtu ambaye hajaokoka anaweza akajua kabisa kusudi lake. Sasa hapo nimeongelea kwa upande wa uovu, waimbaji wa dunia au wanaofanya mambo ya uovu ambao kimsingi yana chimbuko la ndani yao. Au kwa mfano waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wale waganga kweli kweli walikusudiwa wawe manabii.
Mganga wa kienyeji, kwa sababu kile kitu cha kuona hajakiweka shetani, alikiweka Mungu. Ndio maana ufuatilia mganga wa kienyeji atakwambia mimi tangu nikiwa mdogo, kabla hajaingia hata kwenye uganga, alikuwa akilala anaota, anaota, alinavyoviota ndio hivyo hivyo. Sasa yale maroho ya kifamilia, maroho ya kiganga huwa yanatafuta watu wa aina hiyo. Ndio maana hata hapa unaweza, kama yupo mtu ambaye anaonaga onaga sana rohoni, fuatilia vita yake. Fuatilia, anafuatiliwa na mapepo. Mpaka amekuja kuchomoka vizuri, haikuwa rahisi. Nini ilikuwa inataka? Shetani anajua hiki kipawa tunaweza kukitumia vizuri sana kwa upande wa giza kupitia uganga. Lakini kipawa cha kuona hajaweka shetani. Shetani anakitumia kwa nguvu zake za giza. Na ndivyo ilivyo, mtu ambaye hajaokoka anaweza akajua kwa namna fulani ameumbwa kufanya nini. Sasa ukiacha hayo mambo ya giza, anaweza akatumika kabisa kwenye cha kwake vizuri na sio kwa nguvu za giza. Kiongozi serikalini ni mtu fulani ameumbwa kuleta ukombozi wa taifa, wa nchi, na akatumika hivyo kabisa. Lakini kuna namna, kwa sababu hana mahusiano imara na Mungu, hawezi kutumika kwenye peak ya kile Mungu alikusudia. Kwa sababu mwisho wa siku Mungu akimpa mtu kitu anataka iwe pia kwa ajili ya ufalme wake. Kwa sababu huyo hamjui Mungu, haitakuwa kwa ajili ya ufalme wake, hata kama akiwasaidia watu, hata kama akiwapa watu hatua na watu wakaendelea kumkumbuka hata kama ameondoka. Lakini jambo la pili, Biblia inasema itamfaidia mtu nini akipata ulimwengu wote akakosa ufalme wa Mungu? Ni kweli kusudi linaweza likafanikiwa duniani, ila kitakacho kuingiza mbinguni sio kusudi. Kwa kuna watu tunawasifia wamefanya mambo makubwa duniani, na leo tunawazungumza na historia zao hazitaondoka duniani, lakini akishakufa, saa ya hukumu, cha kwanza ulimpa Yesu maisha, sio ulifanya nini duniani. Jaribu kufikiri, unazungumzwa duniani, umefanya mambo makubwa, umeokoa taifa, umefanya mambo makubwa duniani, alafu unateseka jehanamu. Haina maana. Kwa ndio maana namba moja inatakiwa kufanya nini? Kurudi kwenye chanzo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ustawi wa samaki uko kwenye asili yake ambayo ni maji, si ndio? Samaki aliumbwa, wakati Mungu anaumba samaki alisema maji na yatoe viumbe, yatoe samaki. Kwa samaki alitokea kwenye maji. Kwa hiyo samaki atastawi kwenye, hakuna namna utamtoa samaki ndani ya maji alafu akafurahia. Hata umpeleke mazingira mazuri unaona ni mazuri, yakiwa nje ya maji samaki hawezi kuona hayo mazingira ni mazuri, kwa sababu aliumbwa kutokea kwenye maji. Ustawi wa miti uko kwenye nini? Ardhi. Ndio maana mti ukiutoa kwenye ardhi unakufa. Ustawi wa mwanadamu uko kwa Mungu. Sababu Mungu wakati anamuumba, wakati Mungu anaumba miti akasema ardhi na itoe. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Maanake mtu akitoka kwa Mungu, hata kama akionekana amefanikiwa sana, kuna kitu roho yake itakuwa haijakipata. Ndio maana hatua ya kwanza ni hatua ya wokovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo labda unaniuliza, mimi nimeokoka na bado silijui kusudi langu, nifanyeje? Tembea na Mungu kwa ukamilifu. Sasa unajua kuna mtu mwingine hajui kusudi lake, lakini anachofanya ni njia ya kusudi lake kabisa, ila hajui kama ndio kusudi lake. Kwa sababu ukianza kutembea na Mungu kwa ukamilifu, kutembea na Mungu na kuongozwa na Mungu vizuri kwa dhati, Mungu hawezi kukuongoza nje ya kusudi. Yaani ukaanza kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu, fanya hiki, hiki usifanye, anzisha hiki, fanya biashara hii, fanya hiki. Ukaanza kumuhusisha Mungu kwenye kila jambo, hata kama ulikuwa hujui ndio kusudi, kimsingi utakuwa unatembea kwenye kusudi lako. Kwa moja ya njia rahisi ya kutembea kwenye kusudi ni kuamua kutembea na Mungu. Huwezi kutembea na Mungu usitembee kwenye kusudi lako. Si unamuona mtu kama Yusufu. Yusufu alidhamiria tu kutembea na Mungu. Anasema nifanyeje uovu, nimkose Mungu. Nimkose. Kwa hiyo Yusufu alichokuwa akaniambia, Francis, hivi unajua kwa nini unaishi duniani?
Sasa kumbuka ni swali ambalo mimi limenisumbua miaka mingi. Ni kweli nilikuwa nafanya vitu vingine ni sahihi kabisa na ndivyo ambavyo ninatakiwa kuvifanya, lakini kuna namna sina uhakika. Nikamwelezea tu kwa kweli ni kama sina uhakika. Akachukua vitabu viwili akanipatia. Kimoja cha Myles Munroe anaongelea masuala ya kusudi, na kingine cha Rick Warren. Akanipa vile vitabu viwili. Akaniambia nenda kavisome. Nikaenda nikasoma vile vitabu. Sikujua kwa uwazi, lakini kuna kitu kikubwa sana viliamsha huku ndani. Na baada ya muda mfupi ndipo nikajua kwamba mimi natakiwa kufanya 1, 2, 3. Lakini ukweli kilichoamsha ile hali ya kujua ni mpaka nilipopata yale maarifa kwenye vile vitabu. Bwana asifiwe sana. Nimepokea shuhuda za watu wengi sana, kwa sababu hii kitabu ni cha mwaka 2018. Wengi sana ambao wanasema niliposoma kitabu tu akili yangu ikafunguliwa, nikajua nini kusudi langu alipotusoma kitabu. Kwa kuna wengine kinachomfanya asijue ameitwa kufanya nini ni uzembe wa kusoma, na anajua kusoma na kuandika. Tangu alipotoka shule amebakiza kusoma mabango. Sasa unaingia Dodoma. Basi hasomi kitabu chochote. Asoma mabango tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Daniel sura ya 9 mstari wa 2, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka. Daniel kilichomfanya ajue kwamba ni kusudi la Mungu watoke kule kwenye uhamisho walikokuwa wamepelekwa ni kusoma vitabu. Na ilikuwa imeshaanza kupitiliza, miaka 70 imeisha, inaanza kupita. Kwa nini? Mungu anaweza akawa ana makusudi na mtu. Huyu mtu kama ajui makusudi yatakufa. Yataendelea kuwepo na hayatatimia. Lazima mtu awe na ufahamu. Daniel aliposoma vitabu akagundua kwamba kumbe hatutakiwi kuendelea kukaa hapa. Kwa ndipo moyo wake ukaamshwa kuanza kumwomba Mungu, kumtafuta Mungu, na ndipo baadaye tunaona matokeo yaliyotokea. Amen. Kwa hiyo unataka kulijua kusudi lako, wekeza katika kusoma vitabu. Tafuta vitabu vilivyoandikwa na watu wa Mungu ambavyo vinazungumzia kile ambacho unasikia ndani yako. Kile ambacho unasikia ndani yako. Tafuta vitabu vya aina hiyo, afu fuatilia hivyo vitabu. Utashangaa kusudi loko ndani linaamshwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu. Nisema jambo la kwanza ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Jambo la pili ni kuamua kuwa mwanafunzi, mwanafunzi wa neno la Mungu na mwanafunzi wa vitabu. Lazima uwe na vitabu unasoma. Usikae bila kitabu. Akisha unakuwa ni msomaji wa chain, yani kikiisha hiki unaanza kingine. Bila kujali spidi yako. Hata kama kidogo kama hiki unatumia hata miezi 3, lakini na unasoma kila siku ikiwezekana. Hata kama unasoma peji moja, baada ya muda ile kitu itaongezeka, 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 itaongezeka. Na utaanza kuona matokeo. Unajua vitu vingi tunavyohangaika navyo, tayari kuna mtu alishahangaika nacho, tayari kuna mtu alishamtafuta Mungu, na tayari kuna mtu alishamwambia Mungu weka kwenye maandishi. Lakini kwa sababu hatutaki kusoma, tunaendelea kuhangaika. Kuna wakati mwingine kuna vitu mimi ni kwa kusoma vitabu vimeepusha maombi mengi. Hivi unajua unaweza ukawa unafunga 7 kavu kwa kitu ambacho kuna mtu tayari alishaomba, alishafunuliwa na alishakiandika. Kwa hiyo unahitaji kukifungia 7 kavu, unahitaji tu kukisoma kitabu chake na kuelewa alichoandika Mungu alichompatia na kuanza kukiishi. Kama ni kufunga hizo, ufunge kwa sababu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la pili nikasema ni kwa kustudy, kusoma maandiko na kusoma vitabu. Jambo la tatu, sasa naanza kuongelea mambo tunayokutana nayo kila siku kwenye maisha. Jambo la tatu ambalo litakusaidia kulijua kusudi, angalia ni vitu gani vinakusumbua ukiviona na ungependa kuvitatua, au unajiona unao uwezo wa kufanya kitu katika utatuzi wake. Angalia ni vitu gani ukiviona vinakusumbua ndani na unatamani kutatua, unatamani usababishe suluhisho kwenye hivyo vitu.
au unajiona unaweza kusababisha suluhisho. Hivyo vitu ni vitu vya kusudi. Matatizo unayoyaona ni kiashirio ya kwamba umeumbwa kuyatatua. Fuatilia. Kiongozi mzuri yoyote anaona vitu ambavyo watu hawaoni. Kiongozi yeyote anaona. Kwa mfano, angalia viongozi wote ambao walikuwa ni wahamasishaji wa ukombozi wa kinchi. Hivi unajua kuna watu walikuwa ni watumwa, wamelizika kabisa na utumwa. Yaani anaona ndio maisha tu, tusipate shida sisi. Yaani tena ukianzia sema mbona huyu anataka vurugu bwana, sisi tunataka tu amani yetu na utulivu wetu. Ukiona hivyo kuna kitu cha kiongozi hakipo. Unajua hata darasani unaweza ukawa mnanyanyaswa, mnateseka na nini darasani. Nyie mnaona tu kawaida, mwisho wa siku ili mradi tunafundishwa tutapita hapa. Lakini kuna mtu anasema haiko sawa, hii chakula hakiwezi kuwa hivi. Tunalipa ada, tunakula vibaya. Kuna mtu inamsumbua, anahangaika nayo, anahangaika nayo. Nini kinamhangaisha? Ni kile alichobeba. Fuatilia viongozi wote waliofanya mambo makubwa. Ni hiki kitu ndio kilikuwa kinawasukuma. Kuna kitu anakiona kinamsumbua. Kwa moja ya namna ya kujua kusudi lako, angalia ni vitu gani ukiviona vinakusumbua. Tumekaa hapa kila mtu anaona sawa. Lakini kuna watu wanaona kuna kitu hakiko sawa. Mwakani haipasi kuwa hivi. Inamsumbua, inamsumbua. Kile kinachomsumbua kimsingi ni kile alichobeba. Mwingine kawaida tu, hata mwakani ikiwa hivi na mwaka ujao ikiwa hivi. Yaani aone mpaka kikitokea, kumbe ilikuwa ni nzuri. Aoni yeye. Kwa nini aoni? Kwa sababu sio cha kwake. Kuangalia ni vitu gani ukiviona vinakusumbua na ungependa kuvitatua au unajiona unaweza kufanya kitu. Matatizo unayoyaona ni kiashiria kwamba umeumbwa kuyatatua. Una uwezo ndani yako wa kuyatatua. Tatizo unaweza kuligundua, una uwezo wa kulitatua. Tatizo, shida ni kwamba watu wanaishia kwenye kugundua tatizo. Hivi unajua kama huna uwezo wa utatuzi, huwezi kugundua tatizo. Ndio maana daktari yote anayeweza kutibu ni daktari anaweza kugundua ugonjwa. Hauwezi kutibu kabla hujagundua ugonjwa. Na ukienda hospitali, nasikia hivi, nasikia hivi, nasikia hivi, kitu cha kwanza kinachotafutwa ni kugundua ugonjwa, kugundua tatizo. Wasipogundua tatizo, hawawezi kutatua tatizo. Ule uwezo wa kugundua tatizo ndio uwezo wa kutatua tatizo. Kwa vitu ambavyo ukiviona, ukiwa una uwezo wa kuona mapungufu, usiwe mtu ambaye unayasema mapungufu. Nenda hatua ya zaidi ya kutaka kutatua hayo mapungufu. Umegundua labda msimu fulani wa sikukuu, natolea tu mfano, kila mtu anahangaika, kuku zimekuwa adimu. Sasa mwingine anasema, yani kuku adimu, kuku adimu. Kwa hiyo mwingine analalamika tu kuku adimu, kuku adimu. Lakini mwingine aoni kuku adimu, anaona hii ni fursa, kwa sababu kila tatizo nyuma yake lina fursa, kwamba kumbe ninaweza kuanza kuleta kuku. Hawa ni watu wawili tofauti, yule aliyeumbwa kwa hili. Na unajua kusudi ni kuhusiana na ufumbuzi wa changamoto za maisha. Kwa ili uifumbue changamoto ya maisha, lazima uweze kuiona changamoto ya maisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu ambaye ameitwa kuvuna watu kwa Yesu, kila akiangalia mtu anaona dhambi dhambi tu, mwenye dhambi tu yule, mwenye dhambi tu. Maana anaona tatizo tu, tatizo tu. Kwa hiyo anataka tu amhubirie aje kwa Yesu. Ndio kusudi lake. Ndio maana mwinjilisti asipotubisha watu anaona injili haijaenda. Yaani kama hapa nimehubiri afu mstubu. Kwa sababu yeye ndio matatizo ambayo ameumbwa kuyaona ili ayatatue. Sasa shughuli ikiwa kila siku anahubiria waliookoka. Kila siku mtatubishwa engo hii, utatubishwa na engo hii, na engo nyingine utatubishwa, na engo nyingine utatubishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tatizo unaweza kuligundua, una uwezo ndani yako wa kulitatua. Kuna watu wanaona kila kitu kiko sawa. Yaani kuna watu ambao kila kitu ni kawaida, ni sawa tu, ni sawa tu. Yeye anaona ni sawa, analala, anaamka, anakula. Hey, kwake ni sawa. Lakini kuna mwingine akitazama, hata kanisani kwako, usilazimishe watu wote waone upungufu unauona. Wewe ukiuona unakuhusu huo. Unajua kuna watu anaangalia, kuna wakati unaenda kuhubiri mahali, huwa tunahubiri kwenye huduma za wanafunzi. Mwingine akiangalia tu anasema pale mngepamba. Mimi Sio ni kupamba, mimi naona kusanyiko la wanafunzi. Sasa wewe umeona kupamba, usiniambie mimi nipambe. Wewe tafuta kushughulikia nini? Mapambo, kwa sababu wewe ndio umeona. Maana yake hicho ndio kiko ndani yako. Kwa tunavyoangalia hivi, huwa wote hatuangalii kwa sawa sawa, huwa tunaangalia kama tulivyo ndani. Na tunaangalia sawa sawa na kusudi tulilobeba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona nini? Kile unachokiona ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Musa anaona, unajua Musa aliumbwa kwa ajili ya kutatua changamoto ya wana wa Israeli kuteswa na Wamisri, si ndio? Unaona kwenye Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 14, unaona Musa sura ya 2 1 hadi 11 hadi 14 Kutoka. Musa ana kitu tunajua ameumbwa kukifanya, kutatua changamoto ya kuonewa kwa wana wa Israeli, kuwakomboa Israeli. Amelelewa ikulu ambako ni amelelewa anaingiziwa vitu vya Kimisri kabisa. Siku moja akamwona Misri anampiga Mwebrania. Kile kilichoko ndani yake kikaluka. Akaona hii haiko sawa. Wamisri wote wanaona ni sawa na watu wote wanaona ni sawa, lakini mwenye kusudi alipofika akasema hii haiko sawa. Kaenda kisirisiri kapiga yule Misri, kaua, kazika, alafu kaondoka zake. Baadaye anakuja anaona Mwisraeli, Mwebrania kwa Mwebrania wanagombana, anajaribu kuamua, inajulikana ya kwamba kuna jambo alifanya. Sasa angalia wale Wayahudi, wale Waisraeli waliokuwa wanagombana, alipojaribu kuamua, angalia kitu alichokisema. Asema kwenye ule mstari wa 14, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi wetu? Unaona haya mambo wanayasema, wanasema kile kile ambacho ndio kusudi la Musa. Maana yake lile kusudi ndio lilimfanya akaenda akawaamua, akamuua yule Misri. Sasa alilitumikia vibaya, aliliingilia vibaya, lakini ukweli ni kwamba kilichokuwa kinamsumbua ni kile alichobeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema, je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Kumbe kile kile alichofanya kilikuwa kina connection na ukuu kwa Israeli na uamuzi kwa Israeli. Amen. Na baadaye unagundua Musa anakuja kufanya hiki ambacho kinaonekana hapo. Amen. Unaona mtu kama Daudi, inamsumbua sana Daudi. Inamsumbua sana Daudi kuona Goliati anayatukana majeshi ya Mungu. Na unaona kwa siku 40 Goliati anatukana na watu wote wanaona kawaida. Yaani wao wakiangalia wanaona lijitu likubwa ambalo haliwezekani. Akaja mwenye kusudi. Mwenye kusudi alipofika tu akasema hii haiko sawa. Akujiangalia yeye ni mdogo, akujiangalia uwezo wake, akasema hii haiko sawa. Nini kilifanya hivyo? Kusudi alilobeba. Kusudi alilobeba. Kwa hiyo yeye alipoona tu akasema atafanyiwaje atakayemuua huyu mtu? Kwa sababu kusudi likamuonyesha hili ni tatizo. Wengine wote hawaoni tatizo, kusudi linamuonyesha hili ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unagundua kilichomsaidia Daudi ni changamoto alizowahi kupitia. Ndio maana wakati mwingine inabidi tuwe very positive kwenye changamoto. Unatakiwa uwe mtu chanya kwenye changamoto unazopitia, kwa sababu kuna changamoto zingine zinakuandaa kulitumikia kusudi lako. Kwa sababu Daudi asingepitia changamoto ya kutengwa na kuwa anatumwa huko polini, alafu mwisho akakutana na simba na dubu, na kuhakikishia asingekuwa na uwezo wa kumkabili Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unagundua kuna changamoto ambazo mtu anapitia zinamwandaa kwa ajili ya kusudi. Kama changamoto ya Musa kutupwa na kujikuta yuko Misri, zilikuwa zinamwandaa kwa ajili ya lile kusudi. Kwa tatizo au changamoto unayoiona inaweza ikaactivate, ikaamsha kile kitu cha kusudi lako. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukiona wagonjwa, nini kinaamka ndani? Kuna mtu akiona wagonjwa, sasa ningeweza kuwatibu hawa. Inawezekana naye ni daktari au na kitu cha aina hiyo.
Sasa kama umri umepita, kisha mwanao mmoja basi. Au kama Mungu akupa uwezo unajenga hospitali. Kwa sababu inawezekana ukaona hivi na umri umeshaenda. Unatamani ungemtibu. Kwa hiyo unamwambia, unaanza kumwamini Mungu. Hata kuanza kuwasapoti basi wagonjwa kwa namna moja wapo au nyingine. Lakini mwingine akiona mgonjwa anasema, yaani ningekuwa na nguvu za Mungu hapa, ni kuweka mkono pa. Yaani hicho kinachokuambia hivyo sasa, hiyo ndio nguvu ya Mungu ndani. Anza kumtafuta Mungu, utaona hayo mambo yanatokea. Kwa sababu hicho kinachopiga kelele ndio kusudi lenyewe. Amen. Kwa ukiona tatizo, ukiona watoto wa mtaani labda yatima, watoto wa mtaani, ukiona hakuna haki inatendeka, ni nini kinaamka ndani yako? Ukiona kuna tatizo fulani kanisani kwako au mahali unapolelewa, ni nini kinaamka? Unaona, ukiona kwenye tatizo fulani kwenye ukoo wenu, nini kinaamka? Hicho kinachoamka ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kuna upungufu, kwa sababu kila biashara ni matokeo ya kuona upungufu wa kitu. Kwa hiyo ukiona kuna upungufu, kama kinachoamka ni biashara fulani, ifanye. Ifanye. Kwa sababu kupitia hicho tunaweza kugundua kusudi. Amen. Jambo linalofuata, jambo la nne. Jambo la nne. Fuatilia ni nini kinavuta hisia zako kwa haraka. Namba tatu nimesema ni vitu gani ukiviona vinakusumbua, na nimeeleza kwa kina. Namba nne, fuatilia vitu vinavyovuta hisia zako kwa haraka. Vitu gani vinavuta hisia zako kwa haraka? Hivyo ni vitu vya kusudi. Hivyo ni vitu vya kusudi. Unajua hisia ikikutana na jambo la kusudi ni kama sumaku, ni kama chuma iliyokutana na sumaku. Kwa hiyo kile kinachovuta hisia zako kwa haraka ni kitu ambacho ni cha kusudi. Ni matatizo gani ukiyaona yanakugusa sana hisia zako? Kwa watu ukiona yanagusa sana hisia zako, matatizo kwa watu, umeumbwa kuyatatua hayo matatizo. Na unajua kiongozi yote mzuri ni yule ambaye anaguswa kihisia na changamoto za watu. Huyu ndio ataweza kusaidia watu akipewa nafasi ya kuongoza. Sasa na namna ya kimsingi, namna rahisi sahihi ya kuwa kiongozi ni kwanza kuwa na uwezo wa kuona matatizo ya eneo. Kwa mfano, labda mtu anatakiwa awe diwani au awe mkuu wa eneo fulani hivyo. Kwanza, au mbunge. Kitu cha kwanza lazima awe na uwezo mkubwa wa kuona changamoto. Kama hawezi kuziona, hawezi kuzitatua changamoto za eneo. Lakini pia lazima awe anaguswa kihisia na changamoto. Kuna maumivu anayapata kutokea kwenye zile changamoto. Ndani yake hisia zake zinaguswa. Vinginevyo hatutapata viongozi wazuri. Kwa sababu mwisho wa siku akishaingia pale atakuwa anawaza mshahara wake, tumbo lake. Hawazi changamoto za watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo matatizo ambayo ukiyaona yanakugusa kihisia, umeumbwa kuyatatua hayo. Nini kinaashiria hisia za mtu zimeguswa? Kuna machozi. Kuna vitu vinaweza hivyo umewahi kuona mtu ana passion na kuvuna nafsi. Mwinjilisti wa kweli. Mwinjilisti wa kweli, wakati ile huduma inapiga kelele huku ndani, unaweza ukamkuta mahali amekaa akipita karibu na klabu ya pombe walevi. Mwingine akipita sasa, malevi yale haya, yeye anaanza kulia. Analia kwa watu ambao hawamjui, hawajui. Anaanza kulia. Na sio tu mwinjilisti, hata kwenye huduma huku. Kuna maujinga unayafanya mshirika, mchungaji usiku analia. Sasa, ni mwanao huyu. Sio mtoto wake, ana hasara yoyote ya moja kwa moja, lakini kuna kitu kinamgusa na kumuumiza ndani. Huyu atakuwa mchungaji mzuri. Huyu atakuwa mwinjilisti mzuri. Kwa vitu ambavyo vinagusa hisia zako ni vitu ambavyo vina connect na kile umeumbwa kufanya. Vitu ambavyo vinakutoa machozi. Sasa mimi mwanaume sili, hujakutana na kitu cha kwako.
Kuna vitu vinaweza kukulia. Mi kuna vitu ambavyo nikiviona kwa watu siwezi kujizuia, nitalia. Naweza nisilie mbele za watu, lakini nikaa mwenyewe hivi nitalia tu. Nasema kwa nini hivi? Kwa nini watu wako hivi? Kwa nini anateseka hivi? Kwa nini kundi hili? Kwa nini hivi? Nitalia tu, na nimekuwa hivyo miaka na miaka. Kuna wakati mwingine kuna vitu unaviona kwenye TV, unaangalia TV, inabidi ujifiche, unaenda unalia. Kuna kitu huku ndani kinaguswa kiasi ambacho machozi yatakuja. Sasa kitu cha aina hiyo ni kitu cha kusudi, vitu ambavyo vinagusa hisia zako kwa machozi. Na hapa siongelei ndugu, kwa sababu kuna ile tu ndugu yangu namuonea huruma. Siongelei hiyo. Naongelea hata haina connection ya kiundugu na nini, lakini kuna vitu vinatokea vinagusa hisia zako. Lakini pia ishara nyingine ya kwamba hisia zinaguswa ni aina ya maswali unayojiuliza wakati unaona hivyo vitu. Kwa nini hili jambo liko hivi? Kwa nini? Labda kwenye ukoo, kwenye familia kuna vitu, kuna umaskini fulani, kuna aina fulani ya maisha ambayo ukoo wote wamepitia na wengine wote wanaona kawaida, lakini wewe unasikia kuumia huku ndani. Maanake wewe umeumbwa kuyatatua hayo matatizo. Wewe ndio mtu ambaye utasimama na Mungu ili kuukomboa ukoo wako. Huku ndani unasikia. Wakombozi wote walikuwa wanaumizwa na vitu visivyowahusu. Sasa kwa nini Watanzania wakae hivi? Kwa nini hivi? Wao wote waliofanya mambo makubwa walikuwa wanaumizwa na vitu ambavyo ni kama haviwahusu. Mbona kama unaingilia yasiyokuhusu, wewe kinakuuma nini kile ulichobeba? Bwana Yesu asifiwe sana. Maswali magumu, kwa nini? Wapi nitapata msaada? Ni jinsi gani huu nitafanya ili kuwe na suluhisho? Lini kutatokea suluhisho na msaada? Hayo maswali yanamaanisha umeumbwa kutatua hivyo vitu. Amen. Unaona wapi kwenye maandiko? Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Waamuzi sura ya 6. Biblia inasema kulikuwa na mtu anaitwa Gideoni. Alikuwa amejificha shinikizoni. Biblia inasema kwenye mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea na kumwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sasa kawaida umuoni Gideoni ni shujaa, lakini Mungu anamuona ni shujaa. Alafu kuna vitu ambavyo vinaelezewa hapo vinaonyesha ushujaa wa Gideoni uko wapi. Anasema Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yametupata? Maana yake Gideoni wakati amejificha kwa yale mateso yanayoendelea, wengine wanaona kawaida, nimejificha huku nimeokoa maisha yangu. Gideoni kulikuwa na maswali yanaendelea moyoni mwake. Kwa nini haya mambo yanatupata? Yale maswali yanaonyesha Gideoni alikuwa anaguswa sana kihisia na yanayoendelea. Mbona mambo haya yanapata? Yuko wapi? Yako wapi matendo ya Mungu ya ajabu ambayo tumeyasikia? Alafu anasema aliwatendea baba zetu. Siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Kwa hiyo unagundua Mungu alitazama kwenye ile nchi na wote waliojificha, ni nani anapata shida moyoni ndani yake kwamba mbona hiki kiko hivi? Mbona maandiko yanasema hivi lakini mbona hiki hakiko hivi? Ukiona maswali ya aina hiyo, mbona maandiko yanasema tutafanikishwa, mbona ukoo wetu haufanikishwi? Ujue wewe ndio mwokozi wa ukoo wenu. Kuna wengine wanaona kawaida tu. Kuna wengine wanaona kawaida. Sasa Biblia inasema baada ya hayo maswali, mstari wa 14 Biblia inasema Bwana akatazama, akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo. Maana hicho kilichokufanya uwaze hayo yote ni uwezo ulio ndani yako. Enenda ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Kwa unapoanza kuona maswali ya aina hiyo ni ishara ya kwamba moyo wako au hisia zako zinaguswa. Lakini kingine ni maswali ya neno la Mungu. Maswali ya neno la Mungu. Yaani unakutana na changamoto, unaanza maswali yanapop. Mbona neno la Mungu linasema hivi? Mbona neno la Mungu linasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya? Kwa nini haponi huyu? Hicho kitu ni kusudi linakusumbua. Maana kamtafute Mungu na ukaliishi hilo kusudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya maswali magumu ndio huwa yanamfanya mtu anasema sili sinywi mpaka ikitokee. Nitakaa siku 3 kavu.
Lazima kuwe na haya ndio unaweza ukaamua maamuzi magumu ya kuacha chakula. Chakula hakiachiki kirahisi. Lazima kuwe na haya. Lazima kuwe na. Kuna mtu mmoja anaitwa A.A. Allen, ni kati ya watu waliofanya miujiza mikubwa duniani eneo la uponyaji. Wameweka rekodi kubwa ya uponyaji. Huyu mtu alikuwa na kanisa, alikuwa na huduma, na alikuwa haoni kitu kinachoendelea. Yaani haoni matokeo ya huduma na kile anachofanya, hasa eneo la uponyaji. Ikaanza kumsumbua. Mbona maandiko yanasema hivi na mimi sioni hivi? Sioni watu wakipona, sioni watu wakifunguliwa. Kumbe kile kinachomsumbua ndio kusudi lake. Anasema ilimsumbua kiasi ambacho akaamua, akasema nitajifungia chumbani, sitatoka chumbani mpaka Mungu anipe majibu kwa nini watu hawaponi. Kwa hiyo akakubaliana na mke wake, akamwambia hata nipige kelele usinifungulie, nifungie, ondoka na ufunguo, usiniletee chakula, nitakaa huko, aidha nitafia huko au nitakwambia natoka na majibu. Akaingia mara ya kwanza, siku ya kwanza, ilipofika siku ya pili njaa ikazidi, akalia, mke wake akaja akamfungulia, akampa chakula. Akarudia, zile zilirudia kama mara tatu. Mara ya nne akafanikiwa, akaenda akakaa huko. Alikaa, anasema siku ya sita usiku Mungu akamtokea, akamweleza mambo 12 kwa nini haoni matokeo, na ameandika yale mambo 12 kwenye kitabu chake. Na baada ya pale, huyu ndio mtu amefanya miujiza isiyosemeka. Lakini nini kiliashiria kwamba hilo ni kitu chake? Hii ninayoiongelea hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maswali magumu ndio huwa yanafanya mtu afanye maamuzi magumu. Afanye maamuzi magumu. Sasa nimebakiza dakika 2. Nitalitaja ili afu nitarudi, tutaanzia hapa. Jambo linalofuata ni la tano nafikiri. Yeah, la tano ni kwa kufuatilia ideas zako, mawazo yanayokuja. Ideas. Unaweza kujua kusudi lako kwa kufuatilia ideas, mawazo yanayodondoka ndani yako. Mawazo yanayodondoka ndani yako. Kwa kufuatilia na kuanza kuunganisha hizo ideas zako. Leo umepata wazo hili ukaliandika, kesho umepata, baada ya muda unapata wazo. Ukifuatilia vizuri utakula yale mawazo huwa yana connect, ni kama yanakuelekeza njia fulani. Sasa wengi huwa tunapuuzia ideas, mawazo yanayokuja ndani yetu, na tunatafuta kuona, tunatafuta Mungu afanye kwa namna fulani ambayo ni ya kama ya ajabu sana, lakini kiukweli Mungu anatumia pia ideas, anatumia mawazo, anakudondoshea wazo ambalo ni la kusudi. Kwa hiyo usipuuze wazo ambalo linakuja ndani yako. Ukisoma kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, ninaposema wazo naongelea kitu hiki hapa. Anasema nimeona vema. Luka anasema, Luka sura ya kwanza mstari wa 3 na 4, anasema mimi Luka nimeona vema, mimi nami Luka. Nimeona vema mimi nami Luka kuwaandikia. Hivi unajua sababu leo tuna kitabu cha Luka? Kuna mtu alipata wazo la kuandika. Huyu Luka hakuwa na kilichomfanya aandike, sio kitu chochote cha ajabu. Ndani yake aliona vyema kufanya hilo jambo, akaandika. Leo tuna, angepuuza hilo wazo, leo tusingekuwa na kitabu cha Luka. Anasema mimi nami nimeona vyema, kwa kuwa nimejifunza kwa usahihi mambo hayo yote, nikuandikie kwa taratibu, Theofilo mtukufu. Kwa maana yake kuna vitu ambavyo Mungu atavileta kwetu kwa kuwa unaona, yani ndani yako tu unaona vyema ufanye jambo fulani, na inakuja tu kwa nguvu, ni kama wazo linakuja, unaona tu ni vyema ufanye kitu fulani. Sasa lile wazo ukiliitikia linakutembeza kwenye kusudi. Bwana asifiwe sana. So unajua hata wakoma wanne, unajua hawakuwa wanaitikia kitu cha ajabu, lilidondoka tu wazo ndani yao pa kwamba twende kwa Washami. Wakaanza kulijadili, kule tutapata chakula, lakini wanaweza wakatua. Kama wakitua sawa, lakini tukikaa hapa pia tutakufa.
Wakalijadili, baadaye wakaanza kwenda. Sasa lile wazo unagundua lilikuwa la Mungu na la kusudi. Ukirudi nyuma tu siku moja kabla, unaona Elisha anasema, lisikieni neno la Bwana, kesho majira kama haya kutakuwa na chakula tele. Pale unaona ni neno la Bwana kabisa la nguvu. Lakini tukienda kwa wakoma, hauoni neno la Bwana la nguvu, unaona wazo. Wazo tu la kawaida wanalijadili, wanasema twende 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 twende. Afu wanaenda, afu unaona wanaokoa nchi kupitia wazo. Sasa kuna watu wengi wanapuuza mawazo, ideas, mawazo yanayowajia. Sasa nikija nitaelezea mawazo ambayo unapaswa kuyazingatia sana yanayodondoka kwenye maisha yako. Ukifuatilia maandiko unaona kuna wakati nitasema tu hii alafu nitaishia hapo. Matendo ya Mitume 15, ukisoma ile yote unaona kuna wakati Paulo na Barnaba wakiwa wameenda kuhubiri Injili, wakakutana na changamoto fulani, alafu zikawa zinahitaji kutatuliwa Yerusalemu. Pale Yerusalemu wakaandika barua, wakamtuma mtu anaitwa Sila na Yuda, nafikiri sio Yuda Iskarioti, Yuda mwingine. Wakawatuma ili wapeleke ile barua ambayo ilikuwa inawaambia tusiwafunge mataifa, wajiepushe tu labda na damu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakapeleka ile barua. Walipofikisha ile barua, barua ikasomwa, watu wakafurahi. Biblia inasema Yuda wakawaruhusu kurudi Yerusalemu, Yuda pamoja na Sila. Biblia inasema Sila akaona vema abaki asirudi. Ndio maandiko yanavyosema, Sila akaona vyema kwenye mstari wa 34 sura ya 15 ya Matendo ya Mitume. Lakini Sila akaona vema kukaa huko. Kwa hakukuwa na sauti yoyote ya ajabu, lakini tu alisikia kuona vyema kukaa huko. Alafu Yuda akarudi. Baada ya Sila kubaki, unaona mbele kidogo Barnaba akataka amchukue Marko, Yohana Marko, waende naye kwenye Injili. Wakapishana na Paulo. Kwa Paulo akaamua kutengana na Barnaba. Barnaba akaenda na Yohana Marko. Alafu unaona Paulo anamchukua Sila. Na ndio kuanzia pale unaziona habari za Paulo na Sila. Mpaka leo tunaimba Paulo na Sila. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu aliona vyema. Jaribu kufikiri Sila angepuuzia ile hali ya kuona vyema kubaki, akaamua arudi Yerusalemu. Tusingemjua jumla. Tusingemjua. Kwa sababu angepishana na kusudi lake. Kwa hiyo usipuuze hiyo hali ya kuona vyema moyoni mwako. Na nitakaporudi tena nitaeleza mazingira ambayo Mungu anatuletea haya mawazo. Inaweza ikawa wazo la biashara, wazo la kufanya kitu fulani, wazo la kwenda kwenye mahali fulani, wazo la mradi fulani, wazo la kuanzisha kitu fulani. Nayo ni mawazo ya kusudi, hatupaswi kuyapuuza. Amen. Naamini umeelewa vizuri na tulichojifunza kinatekelezeka. Maombi tumeomba na Pastor Njereka. Mungu awabariki.